Bonjour encore, bonjour encore, bonjour. Jambo tena, habari gani? Na imani mko mzuri. Na kama maisha yaendelee vizuri, wale ambao wana huzuni, wale ambao maisha haendelee vizuri, basi nawapongeza. Mahali kwa unapatikana, ninakutakia amani ya Yesu iwe nawe. Hii ni kipindi yetu Fundisho Letu. Kama kawaida, tunawaletea fundisho. Hii kama kawaida sio mahubiri, hii ni fundisho. Katika hii dunia tunapitia mambo mingi, changamoto nyingi, na hiyo changamoto ambayo tunapitia, wakati tumepata experience, tunasaidiana kwa kufundishana. Na imani najua hii dunia, wakati tunaishi katika hii dunia kuna tatizo mingi. So kama vile Mungu ameumba kuna wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Yote tunapaswa pokea. Kama una furaha kwa saa hizi, asante kwa Mungu. Na kama una huzuni kwa saa hizi, basi tunakupongeza. Ni kitu ambayo Mungu aliumba. Hautaishi kwenye raha kila siku, hautaishi kwenye furaha kila siku. Hiyo vitu vinapasha kuwa tu. Basi kama sijui condition yenye uko ndani saa hizi, lakini kama uko kwenye condition nzuri, basi tunaomba Mungu aendelee kukubariki. Na we kama uko kwenye condition ya huzuni ama ya shida fulani fulani ndani ya maisha, changamoto, basi ni kuvumilia na kukuwa mwaminifu mbele ya Mungu. Ya tuna imani Mungu ata kujibu na atatoa hiyo changamoto na utakuwa na furaha kama kawaida. Basi kama bila kukawa, hii ni fundisho letu kama kawaida. Namna nimesema, hii sio mahubiri, ili ni kufundishana. Sikusema mimi ambaye kila mara nasema, sikusema mimi ambaye naongea hivi, so najua kila kitu, hapana. Lakini hiyo kidogo ambayo najua, so inaweza kusaidia ama inaweza saidia mtu mwingine. Hiyo ndio shaba ama objectif ya kipindi Fundisho Letu. Basi nitakuomba kama support, kama ni tour yako ya kwanza, nitakuomba tu uweze kusubscribe mahali kwenye wanaandika subscribe. Hiyo itakuwa support kubwa, na kama umeshaifanya basi Mungu akubariki. Na acha tuanze kipindi yetu. Kipindi yetu, fundisho letu ya leo, tutaongea wavivu. Wavivu, tutaongea juu ya uvivu. Kuna watu wengi ndani ya dunia, kitu ya uvivu imeacha wamebaki fasi moja, hawaendelei. Ikiwa kwenye makapo, makuple, unaona mmoja anaachia mzigo mwingine. Lakini leo, kwa siku ya leo, tunataongelea juu ya hiyo kitu uvivu, iwe kwenye kapo, iwe kwenye wasingo, waselibataire, wavivu kwenye kazi ya Mungu, wavivu. Donc tunataongelea kila kitu. Ni anza mwanzo ya video mpaka mwisho, najua itakusaidia. Wakati tunasema wavivu ni nini? Uvivu ni wakati una nguvu ya kufanya kitu lakini haukifanye sababu haujisikie, haupendi. Donc kuna kitu ambayo kiko ndani yako, pepo ya uvivu. Na hiyo pepo ya paresse imeacha unarudia nyuma, umepoteza heshima, watu hawakuheshimu sababu ya hiyo kitu. Wewe unaweza nia uko normal, uko normal, hakuna tatizo, lakini acha nikwambie hiyo uvivu inakurudisha nyuma, iwe kwa kazi ya Mungu, iwe kwa maisha yako ya kila siku, inakurudisha nyuma. Na imani kama wewe unafuata hii video, kama wewe ni mvivu, unaweza kuwa mvivu na haujui. Watu wengi ni wavivu lakini hawajui kama ni wavivu, na wanaazani hiyo ni normal, so lakini sio normal. Acha tuanzie wavivu kwa vijana. Wakati uko kijana ni wakati mwenyewe unapasha tumika ngumu, vigumu, na kusema utafute maisha yako ya kesho. Lakini hii generation ya masiku, pale ya kukamata wakati ya kutumika waone maisha yao ya kesho wataishi namna gani, Generation mingi imekamata muda ya loisir, imekamata vitu ya music, imekamata vitu ya pombe, ya vitu ya usherati, vitu yenye havina maana sana. Unaona kijana uko na nguvu, uko na nguvu ya kutumika, lakini unapata kazi, unatumika siku 2 ama siku 3 unaacha. Ijapo kesho uko tayarisha maisha yako ya kesho. Kumbuka kijana ambao unaniangalia, unaenda kwa komaa, miaka yako inaenda iko nasonga mbele. Kuna miaka wakati yenye itafika, kama ukifanya vitu mapema na ukingali kijana, itakuwa vigumu kuifanya na umezeheka. Ni muda mzuri wa kukamata vitu serious. Kama uko kijana, uko na nguvu, umesoma na uko na nguvu, kamata, tumika kazi. Tafuta maisha yako ya kesho. Maisha ya kesho unaanzaka itafuta na ukingali kijana. Usingoje ukishakuwa mzee ndio utatafuta maisha. Maisha mtu anaanza itafuta na kuwa kijana. Uko na nguvu, haukosi kitu, lakini sababu unategemea wazazi, wazazi wanakupatia kila kitu, haupendi tumika, hata unapata kazi unaiacha msiku 2, na sometime unadharau kazi, unasema mimi siwezi tumika hiyo kazi, sababu na mtu mwenyewe anakusupport. Kama mzazi yako anakusaidia, yeye alitafuta maisha yako. Sasa imagine mtoto mwenyewe utazaa kama wewe kijana, utamfalia nini? Kijana mwenyewe unaniangalia, iwe dada iwe kaka, ni muda wako wa kutafuta maisha yako ya kesho. Ni muda wako wa kutafuta maisha yako ya kesho, kwani maisha unaitafuta. Na tutumike na tukimwamini Yesu ataendelea kubariki kwa kila kitu ambayo unafanya. Achana na hiyo pepo ya uvivu. Wakati unataka kitu unasema mimi naenda kazi, pepo ya uvivu, acha niende angalia warafiki, acha niende hang out, acha niende hapa. Unakutana maisha yako uko nairudisha nyuma wewe mwenyewe. Kumbuka kaka, wakati una mwaye yako propre, kumbuka dada, wakati una mwaye yako propre, wakati unatafuta maisha yako, hakuna kila mtu anakupatia heshima, sababu hautegemee mtu. Lakini wakati unategemea mtu, kila mtu anakuona saa zoba. Huyo mtu mwenyewe anasema, huyu ni iko juu yangu, kama siko hatafanya kitu. Unaona huyo mtu anakutia down, ijapo na nguvu, huyo mtu hakuzidie kitu. Mungu amekupatia mikono mbili, amekupatia macho, amekupatia akili. Cha kushangaza na watu wenye na maanomali wanatumika, wanakuwa nguvu, watu wenye na ulemavu fulani. We Mungu amekumba wote uko complet, hauna faiblesse, hauna anomali fulani, lakini wewe ukingali kijana haupendi kamata muda ya kufanya kazi kwa bidii na utafute maisha yako ya kesho. We kijana unapata pesa, hiyo pesa yako unaitumia mu vitu vyenye havi ya usherati, vitu vyenye havi vya ku I don't know. Sijui kama naweza expliquer, akiwa mwenye unajua namna gizi pesa yako inaendaka tu. Kamata muda ya kutumika na pesa yako, ombe Mungu, Mungu nisaidie namna ya kutumia hiyo pesa na itakusaidia. Acha tuongelee wavivu ndani ya makuple ama ndani ya ndoa. Ndiyo Mungu ametuumba, amesema mume atakuwa kichwa ya nyumba. Lakini hii generation ambayo tunaendelea, ndugu zangu, hawezi achia kila kitu mume wako. Mungu amekupatia nguvu, amekupatia kila kitu, lakini umesema juu wewe uko mwanamke, kazi yako ni kuchunga watoto, ni kubabysit, ni kufanya nini. Hiyo ni ya kitambo. Tunapasha jua ke dunia inaendelea, na sie tunapasha kopia ile vitu ya kuendelea. Kuendelea haiko kuvala mini-jupe, kuendelea haiko kuvala regeza, kuendelea haiko kukua mlevi, lakini kuendelea ni kuona gisi namna dunia inaendelea. Wakati kitambo, wakati zamani, mama alikuwa anabakia nyumbani anachunga watoto, kwani hiyo siku kulikuwa maisha ilikuwa rahisi. Lakini namna gizi dunia inaendelea, maisha inaendelea kuwa magumu. Hautaachia baba mzigo yote. Anasema baba utalipia watoto shule masomo, utaleta chakula, utauzia watoto manguo. Ijapo naona nguvu, umesoma na wewe unapasha fanya kazi.
Sikia makuple mengi haziendelee, zinabakilia fasi moja, kwani mama anapenda jibakia. Surtout minaongelea wamama. Kuna wamama wengi wanatumika, lakini wamama wengi wanajiweka down. Unakutana, oh, mwanaume atafanya, oh, mwanaume atafanya hivi, mwanaume atafanya hivi. Ndio mwanaume anapasha fanya, lakini kumbuka na we mama, wakati mlienda kwenye ndoa mlisinye mkasema Mungu tutasaidiana kwa magumu, kwa mazuri, kwa mabaya, yote tutasaidiana. Kwa nini sasa wakati mmefika kwenye ndoa, una nguvu za kutumika lakini hautumiki? Ndio najua kuna wanaume wengine wanasema, oh, bibi yangu baki nyumbani. Kama we mwanaume unaona uko capable ya kufanya yeye everything, it's okay, mwanamke anapasha bakia nyumbani. Lakini kumbuka hata kama uko mwanaume, hii ni generation. Nani hii dunia namna inaendelea, mwanamke tena sio kubakia nyumbani. Mwanamke naye anapenda ajidevelope, atafute. Mwanamke amesoma, anamaliza shule, lakini hakusoma juu abakie nyumbani. Acha tumikisha akili yake. Na mwanamke mwenye anabakia nyumbani, mawazo yake inaendelea kuwa chini sana. Ni vizuri naye anajidevelope kwenye makimawazo. Kama uko mwanaume uko na hiyo tabia, unaachia mwa bibi yako nyumbani, sio tabia nzuri. Mwache naye atumike, kama ataleta kidogo na unaleta kidogo, mnachanga na maisha inaendelea. Hata mwanaume na wewe unatumika, ni vizuri wakati unatumika, hata kama mke wako hatumiki, kuwa na tabia ya kumrespect. Kwani mwanamke anakutegemea kwa kila kitu. Isiwe time ya kumuonea, isiwe time ya kumtia down, isiwe time ya kumuona kama hafai. Because umemuoa na umempenda. Umemuoa, kulikuwa wengine haungemuoa, wengine wangemuoa. Amekupenda na amekuheshimu. Kama wewe unagharamia, Biblia inasema ukuwe kichwa ya nyumba. Kama yeye hatumiki, habarikiwa na kupata kazi, msubirie. Lakini kama wewe uko mwanamke umepata kazi, haupendi tumika, unaachia gharama yote mwanamume, sio mzuri. Kamata muda muendelee kwenye mafamie, kwenye kani nani, maisha endelee. Surtout hapa Amerika. Hapa Amerika hawezi achia mtu mmoja kazi. Mtu mmoja hawezi tumika kazi. Maisha tutaendelea kuwa magumu. Acha mtumike fasi moja, mtie fasi pesa pamoja. Kisha muendelee. Wakati mnatumika pamoja, unaleta watu wakakuwa ini, wanapandisha, mnainuka. Lakini wakati kila mtu anakuwa anatumika yeye peke, so inakuwa vigumu sana. Kwenye kwetu Afrika, nasema maisha inaweza kuwa rahisi, lakini nako ni vizuri kama uko mwanamke, hata kama ukwenda shule, unaweza fanya uchuruzi, unaweza fanya kitu fulani kusema na wewe ulete ka quelque chose, contribuer quelque chose mnyumba. Kumbuka mwanamke, acha nikushauri. Wakati bwana unategemea bwana kwa kila kitu. Hata bwana yako anakupenda sana, me anaangalia kuka quelque chose, anakuneglige fasi moja mwe, donc anakuneglige fasi moja. Haizi kuonesha, lakini anakutia down fasi moja, haisone vizuri. Wakati unasaidia na wewe, kama unaweza uza taumo ama unaweza uza mafuta, inasaidia, lakini unasaidia na wewe. Usiwe tu mwanamke wa kuzaa unabakia nyumbani, hiyo haiko generation muhimu siku. Tutumike pamoja, tuache uvivu na tuendelee. Ile ilikuwa fundisho letu. Setu wa mama, muamke, mtumike, msaidie waume. Usiseme oh, hivi ni kazi ya Bwana, kila kitu kinaona Bwana. No, tusaidiane sote. Basi nafurahi sana na asante kwa kukuwa nasi. Kama kuwakumbusha tena, nitasema kama ni turu yako ya kwanza uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza wa kufata mavideo zetu ambazo tunatia online. Basi nakutakia siku njema, na kama gizi niliwaambia, kuna wakati wa furaha, wakati wa huzuni, kuna kwa wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kondisio yote yenye uko ndani na kuombea, shukuru Mungu. Tushukuru nini kwa kila jambo? Ni Biblia ambayo inatuambia. Basi kama una furaha, Ubarikiwe. Na kama una huzuni, una shida fulani, basi tunakuombea na zidi kumwamini Mungu atatoa hiyo shida yote. Basi asante kwa kutufata na Mungu akubariki. Bye bye.